Bana, msanii wa Nigeria Davido basi katika siku ya Valentine au siku ya wapendanao mwaka 2025, yeye aliamua kuisherehekea katika njia yake pekee pamoja na mke wake Chioma. Katika akaunti yake ya Instagram, Davido alichapisha video na picha mbalimbali zikionyesha kumbukumbu zao za pamoja kwa miaka kadhaa. Moja ya video hizo ikionyesha nyumba yao huko Atlanta ikiwa imepambwa kwa maua ya waridi na mishumaa ikiashiria mazingira ya kimahaba, pia wakifurahia chakula cha jioni cha kifahari zaidi kwa pamoja. Lakini pamoja na kusherehekea kwao katika siku hiyo maalum, Davido alimzawadia Chioma zawadi za thamani zaidi kama mikoba na ya wabunifu mashuhuri ambao basi na mashada ya maua mengi zaidi basi iliweza kutapakaa katika nyumba hiyo. Pamoja na hayo yote, sherehe hizi zilivutia hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambapo mashabiki wakionyesha furaha na pongezi kwa wanandoa hao. Kwa ujumla, Davido na Chioma walitumia siku ya wapendanao ya mwaka 2025 kwa furaha na mapenzi, wakionyesha uhusiano wao ukiwa imara zaidi. Basi mimi nafikiri kwamba katika wasanii ambao wameonyesha ishara kubwa na katika ishara ambayo basi wameonyesha wakina Davido, basi ni pamoja na kwamba Davido aliamua kutoa kile ambacho ameweza basi kujaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ishara kwa mpenzi wake ambaye ni Chioma katika kipindi cha nyuma ambao aliweza kupotelewa na mtoto wao. Mtoto wao kwa kipindi hicho basi inawezekana kwamba angeweza kuwa na miaka mingi sana. Nafikiri kwamba Davido ameamua tu kuonyesha hii kama ishara kwa mpenzi wake ambaye wamepitia mambo mengi sana mazuri na mabaya kwa miaka kadhaa iliyopita. Angeweza kufanya mambo makubwa zaidi ya haya, lakini ameamua tu kufanya hichi ambacho kwake ameona kwamba ni cha thamani kwa mwaka huu 2025. Sasa kuna la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.